إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي وخلاقي حرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل.
Tunaomba tusogee, waliokuwa mbali tusogee, wale kwenye nguzo pale, tafadhali Sheikh, tukae chini, hafla ipendeze vizuri. Sisi tunaye hapa tayari, Sheikh Kiranga ameshafika, tunaye hapa shekhe wetu, alhamdulillah.
Yaani wote walioko mbali wasogee karibu. Huu muhadhara wa am kabisa, kwa hiyo sogee kule kwenye miti, sogee karibu. Nyinyi mmesimama mbele karibu na barabara, karibuni. Sio vizuri ukasimama huko ukagongania na gari.
Kurudi nyuma, tuwe pamoja. Tunapokaa vigenge vigenge, basi tunamkaribisha shetani au Ibilisi. Waliokuwa mbali tuweze kusogea ili tuweze kuanza hafla iweze kupendeza. Hii hafla haina shida kabisa, tukae pamoja tuonyeshe intisamu kwa uzuri kabisa, wala tusikae. Muhadhara itakuwa kama ifuatavyo. Kwa nafasi hii inshallah tutamleta shekhe wetu Shekhe Kiranga Abdi Kiranga aje aombe dua kwa ajili ya kufungua muhadhara wetu. Akishaomba dua Shekhe Kiranga, tutamleta Shekhe Jumanne Maghasi, ulama wetu wa wilaya. Tutapata Qur'ani tukufu kutoka Dar es Salaam kwa kijana aliyeongozana na Sheikh Nurdin Kishki. Baada ya hapo,
تزد الظالمين إلا تبارا.
naam, huyo ni mwanafunzi wa Sheikh Kishki ambaye ameambatana naye katika msafara wake. Tunaomba watu wote mliokaa huku nyuma, hafla haijapendeza vizuri. Tukisimama simama namna hii, hafla yetu inakuwa haijaleta maana nzuri. Tukae huku mbele huku, Sheikh anasema huku nyuma watu wote waondoke, wakae mbele huku ili darsa iweze kwenda vizuri inshallah. Tukae, waliokuwa kule tusogee inshallah. Shekhe huyu ambaye amefuatana na Shekhe Kishki kutoka Dar es Salaam anaweka barabara vizuri ili shekhe aweze kuja kuleta habari zake. Kwa hiyo kwa nafasi hii Sheikh Abdullah, tafadhali mashkuran, uweze kuondoa visiki, mambo yaweze kupendeza inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ذكرني ما نسيت وعلمني ما جهلت برحمتك يا أرحم الراحمين. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال محمد صلى الله عليه وسلم وهو يشير إلى صدره فقال: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. أما بعد، watukufu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika, kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha mimi na wewe kufika katika maeneo haya. Na kufika katika maeneo haya si tu kwa matakwa yetu, bali ni mapendekezo na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kuna wengi ambao walitamani kufika maeneo haya, lakini kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ima amewashughulisha kwa shughuli mbalimbali, ima kuna wengine saa hizi wanaingizwa kaburini, ima kuna wengine saa hizi wanatundukiwa dripu. Lakini sisi ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika katika eneo hili, hatuna budi kusema alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu wa Islam, ama kwa hakika, kabla ya kuongea shekhe wangu hapa Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdafi al-Ma'ruf Sheikh Kishki, amenitaka nikiwa ni miongoni mwa watu tuliofuatana naye kumzungumza, kwa kuwa toka juzi shekhe anazungumza, anasema bwana, watu wa Singida mashaallah wanavyopenda muhadhara wanaweza wakanipasua kifua. Sasa akaniambia basi angalau basi hata aya moja bwana uzungumze. Na maneno haya kuniambia mimi hakukosea, kwa sababu kanukuu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam japo aya moja. Na fa wallahi thumma wallahi, leo hii tutaitumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam barabara. Tutaangalia au muhadhara huu utatawaliwa na vitu viwili: kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Islam, niwahamishe kutoka hapa ila aina ila madrasati nabii sallallahu alaihi wasallam. Twende katika chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika chuo hicho, wakati tunaingia katika mlango huo, tunakutana na sura ya 5 aya ya 90 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Watukufu Waislamu, aya hii moja ambayo iko katika sura ya 5 Al-Maida aya ya 90, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya moja, na hii utagundua kwamba ni miongoni katika miujiza ya Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii moja tukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mambo makuu manne. Watukufu wa Islam, sihitaji tu kuwepo nyinyi kwa wingi wenu, bali nahitaji kwamba mili kama ipo basi ni aula zaidi moyo kuwepo katika muhadhara huu, na macho kuwepo, na masikio kuwepo. Watukufu wa Islam, yaqulu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya hii anasema enyi ambao mlioamini. Ibn Kathiri katika tafsiri yake, tafsiri mashhur, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo anapoanza na miongoni za herufi za kuita ya, fahamu kwamba kuna anayeitwa, kuna muhitaji na kuna sababu ya kuitwa. Sallu ala nabi. Bila shaka anayetuita hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaoitwa ni wale wenye sifa ya imani. Wenye sifa ya imani kwa mujibu wa Qur'ani ni wapi watukufu wa Islam? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 8 Al-Anfal aya ya 2, anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinaingia khushu'. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Jambo la pili, sifa ya kumuelewa muumini ambaye anaitwa katika aya hii, zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani yake inazidi. Jambo la tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao hao ndiyo mategemeo yao na ndiyo marejeo yao. Alladhina yuqimuna as-sala, sifa ya nne, hao ndio wenye kusimamisha swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kusema alladhina yusalluna as-sala, kwamba hawa ndio wenye kuswali swala. Alladhina yuqimuna as-sala, ukiangalia katika tafsiri ya Tabari anasema alladhina yuqimuna as-sala ni wale watu ambao wanaswali sala tano katika wakati wake. Sifa ya tano Mungu anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho alichowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali basi huwa wanavitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tupo Waislamu, kwanza jipime na sifa hizi tano. Ikiwa unazo sifa hizi tano, basi unaingia katika aya kwamba wewe unaitwa. Ikiwa una, fanya jitihada, fanya imma ili usikilize anayekuita nini anataka kukuambia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muhitaji, bila shaka tunayeitwa ni mimi na wewe. Sasa anachotuitia ni nini? Sikiliza vizuri. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, si vingine ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansab, na kuabudia asiyekuwa Mungu, masanamu, wal azlam, na kupiga ramli, rijsum min amali shaitan, ni katika matendo maovu ya shaitani, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Waislamu mlioitwa, Mungu anatoa habari kwamba Jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa. Bila shaka mimi na wewe ni miongoni wa watu ambao wanataka kufanikiwa kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Watukufu wa Islamu, kwa mujibu wa aya, ikiwa tutakuwa ni wanywaji pombe, ikiwa tutakuwa ni wacheza kamari, ikiwa tutakuwa ni wenye kuabudia asiyekuwa Mungu, ikiwa tutakuwa ni wapigaji ramli wazuri, basi sisi kwa mujibu wa aya tutakuwa hatujafaulu hapa duniani wala kesho akhera. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, tujiepushe na haya ili tupate kufanikiwa. Watukufu wa Islamu, mniazime masikio, macho pia, pamoja na mioyo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja mambo haya manne, naomba tuangalie moja baada ya lingine na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyamalize kwa mukhtasar ili niweze kumwachia shekhi wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameanza innamal khamru, hakika ya pombe. Waislamu, kama inavyofahamika, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa ni watu ambao wameingia au wamo katika dimbwi la pombe, si kunywa tu mpaka kuuza. Na mpaka wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kufundisha dini, bado watu na miongoni mwa watu wengine ambao tayari wameshaingia katika Uislamu bado wakawa wanafanya biashara ya pombe, kwa kuwa amri ya kukataza jambo hili ilikuwa bado haijashuka. Watukufu wa Islamu, kukatazwa kwa pombe kumekuja katika mambo manne, imepitia vituo vinne. Na hapa tukufu Waislamu, inatakiwa tupate darsa kwamba muumba wa mbingu na ardhi, Allah ambaye anamiliki uhai wetu, katika kukataza jambo anatumia uslubu wa hali ya juu, uslubu ambao watu wengi, mashekhe wengi katika zama hizi wamekosa uslubu huu, uslubu ambao ndio uslubu aliokuwa akiutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uslubu ambao ndio uslubu walikuwa wakiutumia maswahaba radhiallahu anhum. Lakini leo hii watu wengi wanapomwona mtu amekwenda kinyume angalau kidogo, basi wanataka huyu mtu au yuko katika jambo fulani, amezama katika maasi ya fulani, wanataka huyu mtu ayaache mara moja haraka iwezekanavyo, na hivi, na kumpigia kelele na kumuita huyu kafiri, huyu hafai, huyu hivi. La hasha wakalla. Msikilize aliyoniumba mimi na wewe anasema nini. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu katika kukataza pombe, kwanza pombe aliweka jambo la mubaha katika sura ya 16 aya 67, surati Nahl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min thamarati nakhil, na katika matunda ya mitende, katika matunda ya mitende, wal a'nab, na mizabibu. Mungu asema tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, mnapata katika mitende na mizabibu, katika hayo matunda mnapata kilevi na riziki iliyokuwa njema kabisa. Watukufu wa Islam, tunafahamu tena karibu tu hapa Dodoma ni maarufu kwa zao la zabibu, na tunafahamu kwamba zabibu ni miongoni mwa tunda ambalo linatengeneza moja katika mivinyo yenye kulewesha sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika matunda Ya mitende na mizabibu mnapata kilevi na mnapata riziki, manake mnakula. Lakini Mungu anasema inna fi dhalika, hakika katika majambo hayo mawili, la ayatan liqaumin yaqilun, ni mazingatio kwa watu wenye akili. Watu wa Islam, kuharamishwa kwa pombe kwa mujibu wa aya hii ya 1667, tunaona bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaharamisha pombe. Jambo la pili au mapitio ya pili iliyopitia pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja madhara yake, bado hajaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, Mungu akasema, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe Muhammad juu ya pombe na kamari. Qul, sema ya Muhammad, waambie, fihima, katika viwili hivyo, ithmun kabirun, ni madhambi makubwa kabisa, lakini wa manafi'u linnas, kuna manufaa kwa watu kutokana na vitu hivyo viwili. Lakini Mungu anasema wa ithmuhuma, lakini madhambi ya vitu hivyo viwili akbar min naf'ihima, ni makubwa kuliko manufaa yake. Watu wa Islam, katika aya hii pia tunamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajaharamisha pombe wala kamari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu au mapitio ya tatu ambayo ameharamisha, amepitia katika kulielezea jambo hili ni kuikataza. Anakuja sasa uslubu anaotumia kuikataza pombe wakati wa swala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msije katika misala, msije katika sehemu za kuswalia hali ya kuwa nyinyi mmelewa, hata mpaka ta'lamu ma taqulun, mpaka nyinyi mfahamu ni jambo gani ambalo mnalizungumza. Watu wa Islam, aya hii iliposhuka, Saidina Umar radhiallahu anhu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, bado sisi tuna shaka na hili jambo, ni haramu au halali? Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishie katika jambo hili. Bila shaka dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makbulu inda Allah, ni yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapa ndipo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu mtukufu akaja kuikataza pombe katika aya inayopatikana ambayo tumeanzia muhadhara wetu katika sura ya 5 aya ya 90. Kwa hiyo pito la kwanza, pito la pili, pito la tatu, pito la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anakuja kukata na kuharamisha kabisa. Akasema nini Mwenyezi Mungu mtukufu? Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansab, na kuabudia masanamu, wal azlam, na kupiga ramli, rijsum min amali shaitan, ni katika vitendo vya shaitani, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa. Hapa tukufu Islam, aya hii ukiangalia katika tafsir, wafasiri wanakwambia ilifika muda ambao aya inashuka, basi mitaani baada ya kushuka aya hii maswahaba walimwaga mapipa yao ya pombe, mitaa yote ikawa kama vile imepata mafuriko ya pombe. Na yule ambaye alikuwa pombe iko mkononi kwake au iko mdomoni kwake hakusema kwanza subiri nimeze, maadamu imeshakuja aya subiri nimalizie ya mwisho, bali alitii amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale akatema.
Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kunyenyekea na kutii maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na amri ambazo amempa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kama nilivyosema hapo awali, aya hii imekusanya mambo makuu manne: pombe, kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli. Lakini watukufu wa Islam, tumeona jambo moja la pombe, muda uliochukua, na naamini kabisa kama tutazungumza haya mambo yote manne, basi Sheikh Kishki atakuwa si mwenye kuzungumza, kwa sababu muda utakuwa umetutupa mkono sana, tunaweza tukafika Isha. Lakini kwa hapa nilipofikia, insha Allah kama siku nyingine tutapata muda, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia wasaa, basi tutakuja kuyamalizia mambo haya makuu matatu yaliyobakia katika aya hii moja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo alikuwa ni Sheikh Abdullah ambaye ameambatana na Sheikh Kishki. Basi kwa muda huu ndugu zangu Waislamu, ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kumsikiliza shekhe wetu Sheikh Kishki. Kwa hiyo tukae mkao mzuri wa kuweza kupata yale ambayo Sheikh atayaleta. Kwa nafasi hii Sheikh, tafadhali mashkuru.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة نهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, سوف أتكلم إن شاء الله تعالى عن خمس أوصاف من أوصاف الحبيب محمد. Ningelipenda kuchukua fursa hii kwa kuzungumzia sifa tano miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad kama Mtume Muhammad ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Hakuna msomi wala sheikh wala ustadhi wala msemaji wala muhadhiri wala dai yeyote katika ulimwengu huu mwenye uwezo wa kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akaweza akampa haki yake. Lakini kinachotupelekea tukamzungumza bwana mkubwa huyu ni mapenzi yetu ya dhati juu yake, na vile vile kuwajulisha walimwengu jinsi alivyokuwa mtume wetu. Bila ya shaka wasiokuwa Waislamu wanamtafsiri Mtume Muhammad katika tafsiri zisizokuwa sahihi. Hakuna mwanadamu mwenye kujua haki ya wanadamu kama Mtume Muhammad. Hakuna kiumbe bora katika ulimwengu huu kama Mtume Muhammad. Huyo ndiyo kiongozi wa manabii, imamu wa mitume na mwisho wa mitume, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka Waislamu tuige tabia zake, minendo yake, sifa zake, tuchukue kila alichokuwa nacho. Na wallahi alazim, Waislamu ulimwenguni tungeweza kuchukua angalau nusu ya sifa zake, basi ulimwengu mzima ungejaa Uislamu na rehma mbalimbali. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Ahzab anatuambia ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ameanza na harfu tahqiq. Hakika amekuwa kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad kigizo chema. Huyo ndiyo kioo chenu, mnapaswa Waislamu kumuiga na kujifananisha naye. Na yoyote aliyekuwa tayari kufanya hayo, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, anayetarajia malipo mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutaraji akhira awe miongoni mwa waliofuzu, basi amuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratul Hashr anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale yote aliyokuleteni Mtume Muhammad yapokeeni, na yale aliyowakataza acheni kabisa. Katika suratu Ali Imran anasema mwenye kuhitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu akanyage pale alipokanyaga Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Waambie Waislamu wote ulimwenguni, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu. Wangapi katika Waislamu waliohudhuria hapa wanaompenda Mwenyezi Mungu? Ningependa kuona vidole vyao. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi yake. Basi Mungu anasema kama mna mapenzi naye yeye kama Mungu wenu, basi mfuateni Mtume Muhammad. Hapo ndipo yuhibbukumullahu, na Mwenyezi Mungu atakupendeni. Sikupata mapenzi yake tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Ndugu Waislamu, ana sifa kem kem, muda hauwezi kuniruhusu kuzungumzia sifa zake, lakini nimewachagulia sifa tano adhimu kabisa miongoni mwa sifa zake. Sifa ya kwanza kabisa, alkaram, ukarimu. Wa idha sa'alta an karimin fa Muhammad ibn Abdullah awwaluhum. Na ukitaka kuwajua wakarimu duniani, basi elewa ya kwamba kiongozi wa wakarimu duniani ni Muhammad ibn Abdullah. Ndugu Waislamu, laqad jaa fi sahihaini an hadithi Jabir. Al-Imam al-Bukhari na Muslim wamepokea hadithi kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammad aitwaye Jabir. Anasema ya kwamba ukarimu wa Mtume Muhammad umefikia hatua ma suila an shay'in qattu faqala la. Hakuwahi kuombwa jambo Mtume Muhammad akakataa akasema la. Hajawahi kusema hapana katika maisha yake. Watu wanafunga safari mbalimbali katika nyumba yake na kuomba shida mbalimbali, hakuwahi kumrejesha mtu hata mara moja. Hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Angalia maajabu wa bwana mkubwa huyu. Miongoni mwa masiku alivaa vazi zuri, kanzu au joho au koti, vazi zuri mno. Miongoni mwa Waislamu akamwambia, ya Rasulullah, inni ahbabtu libasaka, wallahi hili vazi ulilovaa nimelipenda mno.
Mimi na wewe tungesema si ukanunue dukani, lakini hakusema hivyo. Alikimbia mbio kuingia katika nyumba yake. Kaenda kufanya nini? Khala'ahu, akaenda kuivua na akatoka hali ya kuwa ameishika mkononi na kumkabidhi yule aliyomwambia nimeipenda vazi hili. Tumsalie Mtume. Hapo ndipo msemaji mmoja wa Kiislamu amesema, ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahuduhu lakanat lauhu na'amu. Hajawahi kusema la Mtume Muhammad isipokuwa katika tashahudi yake, katika atahiyat. Na lau isingelikuwa tashahud atahiyat, lam ya pale angeligeuza akalifanya kuwa ndio naam. Hii yote ni miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa Waislamu wenye uwezo mkubwa katika zama zake, alimletea dirhamu 90,000 sawa na mabilioni katika zama hizi. Akamwambia hizi ni za Waislamu. Wallahi hakukaa nazo hata dakika 5, akazichukua pale pale na kumwaga uwanjani na kuwaita Waislamu wote wenye umaskini na ufakiri na kuambia kila mmoja achukue anachotaka. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimjia sahaba ana shida na kumwomba jambo. Kwa bahati mbaya siku hiyo hakujaaliwa. Alichomwambia, nenda katika duka fulani na ukachukue na uambie Bwana Mtume amenituma, kisha malipo hicho kitu atalipa yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa juu ya jambo ambalo limo ndani ya uwezo wake. Angelisema kwa bahati mbaya leo siko vizuri kabisa, asingelipata dhambi. Lakini tabia zake njema zimefikia hatua anaona tabu kumwambia sina, lakini kamwambia sina isipokuwa nenda katika duka fulani kachukua hicho unachohitaji, kisha mimi kesho au kesho kutwa nitakwenda kulipa. Katika suratu Al-Qalam, Nun wal-Qalam, anamsifu anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu kabisa ya hata tabia njema. Hakuna kiumbe aliyostarabika kama Muhammad, hakuna kiumbe mwenye tabia njema kama Muhammad, ni kiumbe wa ajabu kabisa. Al-Imam Al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan Al-Kubra ukurasa 1855 na katika Sahihu Al-Jami' kitabu cha hadithi hicho ukurasa 4815, wanasema wanawazoni hawa katika vitabu vyao, alipokwenda kuugomboa mji wa Makka, Fathu Makka, kukawa kuna vita pale baina ya mtume na wanafunzi wake na hawa wasiokuwa Waislamu, na hatimaye bwana mtume na wanafunzi wake wanashinda katika vita na kwenda kuuchukua mji wake wa zamani, mji wa Makka. Wale makafiri waliotekwa mateka wamekamatwa na maswahaba na kufungiwa sehemu. Kiongozi wa umma Muhammad anakwenda kuangalia wangapi waliokamatwa, wangapi waliotekwa. Alipowakuta akawatazama, kisha akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi kwa fikra zenu mnahisi mimi nitakufanyeni nini leo? Nyinyi mmenisumbua miaka mingi, nyinyi mmening'oa meno, nyinyi mmenipiga mawe mkanitoa Maka mpaka Taif, nikawa natokwa na damu mwili mzima. Leo adui wenu nimekukamateni katika mikono yangu, nitakufanyeni nini mimi mnavyofikiria? Semeni wenyewe. Wakasema akhun karim wabnu akhin karim, hakuna mtu mkarimu kama wewe, baba yako alikuwa mkarimu, hatudhani kama utatufanya kitu kibaya, tunaamini kabisa utatupa huruma zako. Ndugu Waislamu, watu waliokusumbua miaka mingi kabisa unastahiki kabisa kuwapa adhabu, lakini akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni basi, hakika nyinyi nimekusameheni katika siku ya leo. Hakuwahi kulipiza kisasi Mtume Muhammad katika maisha yake.
Waislamu kama Waislamu hatuwezi kwenda peponi ikiwa hatukuwa tayari kuiga tabia za Mtume Muhammad na kujifananisha naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, sifa ya pili ya Mtume Muhammad, arrahma, huruma. Hakuna mtu ambaye alikuwa na huruma kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratu Al-Anbiya aya za mwisho, Mwenyezi Mungu anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa rehma kwa ulimwengu mzima. Na imethibiti kutoka kwake akisema innama ana rahmatun muhdah, mimi Muhammad ni rehma, tena rehma yenye kuongoza watu katika njia ya kheri. Al-Imam al-Bukhari na Muslim wanapokea tukio, mjukuu wake, mtoto wa mtoto wake Zainab amefariki. Alikwenda katika msiba, anapewa taarifa, mjukuu wako mtoto mdogo amefariki. Anakwenda kumwangalia kitoto kichanga na akalia na machozi kumtoka. Maswahaba wanamwambia, hata wewe unalia wewe mtume Mwenyezi Mungu? Anasema naam, ni huruma niliyokuwa nayo ndio inanisababishia mimi mpaka nalia. Mimi sijakataza kulia katika misiba, nilichokataza kuomboleza, kutoa sauti, ima kusikia uchungu na kutoa machozi ni jambo ambalo lipo, lazima moyo uhuzunike kuondoka kwa kipenzi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionekana siku moja akiwabeba wajukuu zake Hassan na Hussein, na huku anawabusu. Mzee mmoja anamwambia, nina watoto 10, sijawahi kuwabusu hata mwana mmoja na kuwabeba. Yaani wewe unashangaza, wajukuu, tena si watoto kuwazaa, ni wajukuu. Akamtazama Mtume huku akiwa anasikitika, anamwambia man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma na Mwenyezi Mungu hatamhurumia. Kitendo cha kuwabeba na kuwabusu watoto ni ishara tosha kabisa kuonyesha kama unawapenda na kuwahurumia. Ndugu Waislamu, huruma ya Mtume Muhammad imefika hatua hadi kwa wanyama. Maswahaba siku moja wamemchukua kifaranga cha kuku, na mama mtu ni mkali kabisa, anataka kumrukia yule aliyowachukua watoto wake. Alibadilika, uso wake ukabadilika, na akamkemea mno yule aliyochukua mtoto wa yule kuku, aliyomchukua yule kifaranga. Akasema, hapana, wahurumieni wanyama, hakika wanyama hawasemi. Tazama huruma ya Mtume Muhammad, hatua iliyofikia. Kisha akamwambia, mmemwona huyu mama alivyokuwa mkali kwa mtoto wake, alivyokuwa na mapenzi kwa mtoto wake, alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Ingawa nyinyi ni wanadamu wakubwa kuliko yeye, kuku haiko tayari kufa na kupona, madamu amemchukua mtoto wake naye amekuwa mkali, basi hakika ya Mola wenu anakuhurumieni zaidi kuliko hata mzazi anavyomhurumia mtoto wake. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huruma yake ilifika hatua alimkemea sahaba mmoja anaitwa Muadh ibn Jabal. Baada ya kurefusha swala yake, alikuwa ni imam anaswalisha, akasoma sura ndefu sana, akamwambia afattanun anta ya Muadh, kwa nini Muadh unaleta fitna kwa Waislamu? Kumbuka ya kwamba waliokuwa nyuma yako kuna watu wenye shida mbalimbali, kuna wagonjwa, kuna watu wazima wasiokuwa na uwezo wa kusimama muda mrefu, wahurumia hawa watu, na uwe unasoma sura zilizokuwa fupi. Ni dalili tosha jinsi gani alivyokuwa na huruma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msemaji mmoja akamsifu akasema, wa idha rahimta fa anta abun au ummun hadhani fi dunya huma arruhamau, wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyya walilqulubi buka'u, wa idha akhadhta al-'ahda aw a'taytahu fajami'u 'ahdika dhimmatun wa wafa'u. Mtume Muhammad alikuwa na huruma kuliko huruma ya wazazi kwa watoto wao. Ndugu Waislamu, Sifa ya tatu miongoni mwa sifa zake ushujaa. Wanawazuoni wanasema yashhadu at-tarikhu biakmalihi annahu ma marra ala hadhihi ad-dunya rajulun ashja'a min al-habibi Muhammad. Historia inashuhudia ya kwamba katika viumbe wote waliokanyaga ardhi hii hakuna kiumbe shujaa na hodari kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye peke yake ndio aliyothubutu kuswali sala tano katika msikiti wa Makka Al-Kaaba kabla ya Uislamu kuwa na nguvu. Masahaba wote walikuwa wanajificha majumbani, wanaswali kimya kimya. Umar ibn Khattab alikuwa anatishia amani kabla ya kuwa Muislamu, lakini Mtume alikuwa hana hofu, anafunga safari na kuswali katika msikiti wa Makka, hakuwa muoga. Ushujaa wa Mtume Muhammad umefika hatua vitani, kama kiongozi yeye ndio yuko mstari wa kwanza. Kiongozi gani anaweza kawa mstari wa kwanza katika vita? Na katika vita vya Uhud aling'olewa hadi meno. Na katika vita vya Hunain, baada ya Waislamu kushindwa katika marhala ya kwanza, walikimbia wote, walibaki maswahaba sita na Mtume Muhammad, na maadui wakamzunguka, huku akiwa anasema ana nabiyun la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ndio mtume wa kweli, mimi ndio mjukuu wa Abdul Muttalib. Ndugu Waislamu, moja katika usiku wakasikia sauti ya maswahaba kama vile watu wanataka kuwavamia, wakaelekea wote upande ule uliotokea sauti. Wanasema tumefika, tunamkuta Mtume Muhammad ndio wa kwanza, yuko mstari wa kwanza. Hebu sikiliza, moja katika masiku alilala chini ya mti, akatundika panga lake katika mti na amelala. Kiongozi simple alikuwa, pamoja ndiyo kiumbe ya kwanza kwenda peponi, pamoja na kwamba kiumbe bora kuliko viumbe wote, na asiyekuwa tayari kumpenda na kumfuata na kumuiga na kumwenzi na kumwombea na kumswalia, huyo hawezi kupata pepo. Miongoni mwa maadui zake kuna mtu alikuwa anamtafuta kwa udi na uvumba, lakini kwa kuwa akitembea anakuwa na mabodyguard, Abubakar na Umar na Uthman, Ali, mashujaa masahaba wamemzunguka. Siku hiyo yuko peke yake, kila mmoja kwenye pirika zake. Yule bwana akachomoa panga na akamwamsha, asema leo ni leo, wewe unatumiza sana vichwa sisi, wewe umesilimisha sana watu, wewe umetuletea dini mpya, wewe unakuja juzi tu unatukana mababu zetu walikuwa wanaabudu masanamu, nilikuwa nakutafuta muda mrefu, nani leo wa kunizuia mimi nisikudhuru? Picha hii imekukuta mimi au wewe? Ndugu zangu, kwa haraka haraka, si hapo hapo jamani, haja kubwa ingetoka. Alikuwa na imani, anasema yupo kukuzuia wewe usinidhuru mimi. Yule bwana anasema ni nani? Anasema Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo atakuzuia. Yule bwana anasema sasa tumuone huyo Mungu wako akuzuie. Kajiandaa kashika panga na anamfuata Mtume Muhammad. Tayari Mwenyezi Mungu kaleta wanajeshi, kijiti kikamwangusha na kudondoka, na Mtume kuliwahi lile panga. Anasema sasa na wewe nani wa kunizuia mimi nisikudhuru? Leo umekwisha. Analia kama mtoto, Bwana Muhammad, wewe ni mkarimu, wewe mwingi wa huruma. Muhammad bwana nisamehe bwana, ibilisi tu alikuwa huyu. Akasema nenda, na akamwacha. Hajui visasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Islam, huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpole pale panapostahiki upole, mkali pale panapostahiki ukali. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ushujaa, kama nilivyotangulia kusema ni sifa ya tatu katika sifa tano nilizowachagulia.
Ima sifa ya nne, uadilifu. Hakuna mtu aliyekuwa mwadilifu kama Mtume Muhammad, na ametufundisha jambo hili katika hadithi zake. Anasema watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawavisha kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akaanza na mtu wa kwanza akasema al-imamul adil, kiongozi aliyekuwa mwadilifu. Wengi katika watu kiongozi aliyekuwa mwadilifu anachukulia labda mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa ndio kiongozi. Lakini Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mkuu wa familia ni mchunga, ni kiongozi, na ataulizwa juu ya kuchunga kwake. Uadilifu wa Mtume Muhammad umefika mpaka akamkuta siku moja mzee mmoja kamnunulia moja katika watoto wake zawadi na kuwaacha wengine. Akamuuliza, je, watoto wako wengine umewapa? Akasema hapana. Akasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mwogopeni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Kuna wazazi wanaobagua hadi baina ya watoto wao, kisa huyu ndo mkubwa kuzaliwa, anampa haki zote. Si katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa sheikh au imam katika msikiti au mkubwa katika madrasa, kiongozi katika sehemu yoyote, huna budi ya kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anaamrisha Mwenyezi Mungu mfanye uadilifu na mfanye ihsan. Ametulazimisha na kutuamrisha kuwa waadilifu hadi katika maneno yetu. Akasema wa idha qultum fa'dilu, na mtakaposema semeni kiuadilifu, msipendelee. Na mpaka ndani ya Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu anatuambia wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, fanyeni uadilifu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda uadilifu. Fanyeni uadilifu hata juu ya wazazi wenu ikiwa wamo ndani ya makosa. Ndugu Waislamu, tukio moja la ajabu kabisa limetokea katika mji wa Makka. Mwanamke mmoja mwenye kabila Al-Makhzumiyya, miongoni mwa kabila za Kiarabu katika mji wa Makka, aliiba, alimuibia mwanamke mwenzake mkufu wa dhahabu. Taarifa zikafika kwa kiongozi wa umma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ni mwanamke dhatu sharafin wa kamal, mwenye utukufu wake, mwenye heshima yake. Mtume akatoa amri akamatwe na akatwe mkono. Hakujali uzito wa wazazi wake, hakujali umaarufu wa wazazi wake, hakujali ukubwa wa ukoo wake, hakujali uwezo wao waliopewa kimali, akasema lazima akatwe mkono. Masahaba wakajikusanya kwa makundi, wanasikitika, jamani, nani wa kwenda kwa mtume akamuomba amsamehe yule mwanamke? Kipindi hicho wakakuta Usama ibn Zaid miongoni mwa wanafunzi wa mtume, tena kipenzi chake. Mtume alikuwa anampenda mno Usama ibn Zaid. Wakamwita akamwambia, anta hibbu rasulillah, wewe ni kipenzi cha mtume wa Mwenyezi Mungu, nenda kwa mtume mwambie amsamehe mwanamke bwana, asimkate mkono, atadhalilika huyu. Usama akathubutu kuchukua amri hiyo na kumfuata bwana mtume, na anamwomba, ya Rasulullah, tunakuomba usimkate mkono huyu mwanamke. Lakini alisema nini? Alibadilika, uso wake ukabadilika, ukawa mwekundu kabisa. Kisha akamtazama na akasema, atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama? Yani wewe Usama, kipenzi changu mimi ninayekutegemea, umefika hatua leo unamwombea mtu aliyevunja mipaka miongoni mwa mipaka ya Mwenyezi Mungu? Katamka maneno mazito yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema, wallahi law anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, wallahi ninaapa mwanangu Fatima kipenzi changu katika watoto wake, alikuwa ana watoto saba. Wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Zainab, wa pili Ummu Kulthum, na Ruqayya na Fatima ndio wa mwisho katika watoto wake wa kike, na Qasim na Abdullah na Ibrahim. Hawa ndio watoto wa Bwana Mtume. Kipenzi chake alikuwa ni Fatima kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu zaidi, alikuwa ni hodari zaidi, na ndiye aliyepata kukaa na Mtume kwa umri mrefu, wote walifariki mapema. Anasema huyu mwanangu aliyobaki Fatima kipenzi changu, angelikuwa yeye ndio kaiba, ningelimkata mkono. Uadilifu ulioje ndio Waislamu. Kisha akasimama juu ya mimbar na akawakusanya Waislamu na kuwatolea khutba adhim kabisa, na akawaambia inna man kana qablakum, hakika wale waliokuwa kabla yenu walikuwa wakibagua baina ya watu. Fa idha saraka minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda, mtu mnyonge anapofanya kosa la kukatwa mkono basi wanafanya haraka kumkata mkono. Wa idha saraka minhum ash-sharifu tarakuhu, na kama mtu mtukufu ndio kawaibia kwa kuwa baba yake ni fulani, basi wanamwacha. Waliokuwa kabla yenu wameangamizwa kwa kubagua sheria za Kiislamu na hukumu za Kiislamu. Chonde chonde msije mkawa kama wao. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi aliyekuwa mwadilifu kabisa, tena mwadilifu wa hali ya juu. Ndugu Waislamu, ima sifa ya tano miongoni mwa sifa zake, at-tawadhu, mnyenyekevu wa hali ya juu. Hakuwa bonyenye na mwinyi, licha ya sifa alizopewa, licha ya utukufu aliopewa, licha ya ilmu aliyopewa na kunyanyuliwa mpaka daraja ya juu kabisa, hakuwahi hata siku moja kumdharau mtu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wakiwa na shida naye kama hivi tumekaa kwa wingi, wanamchukua kama mtoto mdogo, anashikwa mkono na mtu anaenda naye, anamsikiliza kila mtu, anamchukua mtu na kumnong'oneza, na shida na wewe, twende hivi kidogo, na anamfuata na kuacha waliokuwa hapo. Masahaba wanasema wanachukua masaa na masaa wako naye mpaka hofu inatuingia, asije akadhuriwa huyu bwana. Baadaye anarudi anawakidhia watu haja zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mtume wake kwenye Qur'an, anamwambia wakhfidh janahaka lilmu'minin, wainamishie Waislamu wenzako bawa lako, bimaana.